Kama haujaangalia episodi zilizopita za filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu hii hapa. Tafadhali na kuomba ulike video hii na usisahau kusubscribe. Sasa wakati Ada amekamatwa kwenye lile dude la nguo chafu, Babla akawa anaingia reception, na alipofika reception akakutana na Joy, yule mwandishi wa habari yule, akaambia mimi naitwa Joy kutoka Wasafi Media, nimekuja kwa ajili ya kufanya mahojiano kidogo. Akawa ananyosha mkono ili amsalimie mkono, lakini Babla akamwambia sitaki kusalimiana na wewe. Kifupi kwamba ubaya ubwela. Akamwambia madam, samani, mimi naitwa Joy na nimekuja kukufanyia interview. Tunataka kujua ni nini mnachokifanya na mnachodili nacho na NGO yenu kwa ujumla. Babla akamwambia samani dada, hatutoi habari zetu kwa televisheni ndogo ndogo hizi. Sisi tunatoa habari zetu kwa BBC, CNN na televisheni za kimataifa. Lakini wewe na kitivi chako kidogodogo hicho, kwa kweli hatuwezi kutoa taarifa zetu kwako. Lakini Joy hakutaka kurudishwa nyuma au kukatishwa tamaa na huyu mkubwa. Alichokifanya akamwambia okay, sawa madam, lakini sasa wewe na superstar Cheris mna mahusiano gani? Akamwambia mimi na Cheris ni miongoni mwa watu ambao walikuja kwenye event yetu, lakini wewe si ndo ambaye ulikuwa unamnyanyasa siku ile na kumuuliza maswali ya hovyo hovyo pale mbele za watu, au ni nani mwingine? Akasema okay. Joy akatoa simu yake na kumuonyesha video. Akamwambia mbona kwenye hii video ametoka hapa na mlikuwa na kikao naye, mlikuwa nazungumza vitu gani? Hayo ndo nataka kujua kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari. Lakini muda huo ghafla akaja nesi pale na kumpa Babla habari za kushtuka kidogo. Akauliza lini? Akamwambia sasa hivi. Akamwambia Joy, tafadhali sina muda tena. Akaanza kuondoka. Sasa muda ule bro, tunawaona wale watu wanaokusanya mashuka sijui nini kwa ajili ya kwenda kufua, wanasukuma lile dude, wanasema mbona limekuwa zito hivi? Lakini wakafanikiwa na kuliingiza ndani ya gari bwana. Na gari linavyoanza kuondoka ile inatoka tu getini, Babla akawa amefika pale na kusema hey, stop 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 stop, msitoke kwanza. Gari ikasimama kwa speed bwana. Akaambia fungueni huko nyuma. Walipofungua akaanza kupiga kelele, Adana toka nje sasa hivi, toka haraka iwezekanavyo. Sasa akati wanamtoa mle, Adana hakutoka bwana. Akawaambia walinzi pale, hebu mtoeni haraka. Wakaanza kulishusha lile toroli lile la mashuka na manini, wakaja wakamchomoa mle ndani. Akati wanamchomoa, dada yake MM kumbe bado alikuwepo maeneo yale yale bwana, alikuwa anarekodi kinachoendelea. Akati anarekodi, ghafla yule mlinzi aliyekuwa ametoka muda ule akawa amefika pale na kuanza kumkimbiza bwana. Na muda huo sasa wakawa wamefanikiwa kumtoa Adana kwenye ile gari bwana. Walinzi wakawa wamefanikiwa kumkamata dada yake na MM bwana. Akaanza kuwaomba, naomba mnisamee jamani, mnisamee, mnisamee. Anapiga kelele kweli huku ameshikilia simu yake bwana. Akati anagombana nao, Joy yule mwandishi wa habari Joyce akawa ametokea na kumwambia dada, hebu ingia kwenye gari, nilikuwa nakutafuta wewe kwa muda mrefu sana. Oya, dada yake MM alikimbia haraka kuingia kwenye gari. Asa baadaye tunamuona Dr. Evans akiwa na mkewe amekasirika vibaya mno, anapiga kelele mbaya, anamwambia mkewe, angalia sasa mambo yetu yameanza kuharibika sasa. Mwandishi wa habari yule yuko mikononi mwetu, anatutafuta vibaya mno kama fisi. Angalia sasa na huyu Adana anataka kutoroka sasa, tunatakiwa tumfukuze haraka iwezekanavyo, aondoke hapa. Lakini Babla akasema kumfukuza haiwezekani mume wangu, kwa sababu yeye peke yake ndiye ambaye amebeba watoto mapacha na ndo tunaowahitaji kweli kweli, na anakaribia kwenda kujifungua. Sasa ukisema tumfukuze itakuwa ni jambo jingine tena hapo. Dr. Evans akasema mapacha, okay. Na hapo akakumbuka kwamba anawahitaji kweli kweli hao watoto kwa sababu watamtengenezea pesa nyingi kweli. Mkewe kwa dharau pale akamwambia, wewe ulikuwa unaona raha kufukuza? Sasa sijui unadhani ni kipi bora, kumpoteza ubinti ama kupoteza urafiki na pesa ambazo Cheris atatupa. Akaondoka pale bwana. Baadaye tunamwona Joy akiwa anamuuliza Ifi, yani dada yake MM, ambia kwani wale watu ambao wamekuvamia pale unawafahamu? Ifi akasema siwajui, ila nadhani wanatoka mle ndani kwenye hiyo clinic, yani kwa Dr. Evans anamaanisha. Akaelezea zaidi kwamba namtafuta mdogo wangu MM ambaye alikuwa anatumia madawa ya kulevya na wazazi wakamfukuza. Walipomfukuza alikuwa mjamzito kweli yani, na sijamuona muda mrefu sana, na mimi sikuwepo kipindi wanachomfukuza pale nyumbani. Nimerudi kutoka London nina kama mwezi sasa, na nimekuwa nikimtafuta kwelikweli, lakini sijui nitampatia wapi. Akaambia tafadhali naomba unisaidie kwa sababu mdogo wangu alipata ujauzito mitaani na nina wasiwasi atakuwa kwenye ile clinic, kwa sababu kuna watu waliniambia kwamba wajawazito wengi wanaenda kwenye ile clinic kwa ajili ya kutafuta msaada, lakini nilipofika pale wanasema hawajamuona. Lakini Ifi akashtuka kwanza, kwanza wewe ni nani? Na kuambia haya yote wewe ni nani?
Joy akamwambia, mimi ni Joy, ni mwandishi wa habari kutoka Clown FM. Akamwambia, hiyo Clown FM ni nini? Akamwambia ni televisheni, ni redio mpya hapa mjini. Akamwambia, sikiliza, mimi sipo kwenye hizi redio zinazotaka umbea. Akamwambia mimi ninachohitaji hapa ninamtaka tu dada yangu apatikane. Sasa kwa kile kilichotokea muda ule, Dr. Evans akawa amewaita wasichana wote asembo. Kudadeki, kumbe walikuwa hata wana asembo rafiki yangu. Akamwambia sikilizeni, kwa sababu mnaona ninawaachaacha yani ninawafanyia mambo rahisi rahisi, sasa mnachukulia kwamba mimi ni boya, si ndio? Akamwambia sasa sikilizeni, kulingana na kile alichokifanya Adana na ninyi hamjaripoti, sasa vitu vizuri vizuri vyote tunaviondoa. Kuanzia leo kutakuwa hakuna TV, hatuwapi lotion za kupaka kwenye mwili yenu, hakuna vitabu vya kusoma, hakuna maji ya moto, hakuna kwenda saluni. Yani tutakuwa tuwalete hapa watu wa kuwasaidia kutengeneza nywele. Na sasa imeshakuwa jela hapa, na kazi yenu iliyowaleta hapa ni kazi moja tu, kutengeneza watoto, na ninyi ni viwanda vya hii kampuni, mtatengeneza watoto mpaka mkome. Babla akaongezea pale maneno ya mumewe kwamba sikilizeni, kwa adhabu hizi ambazo tunawapa sasa, ni jukumu la kila mmoja hapa kutoa taarifa kama mwenzenu anataka kutoroka, na ole wenu sasa. Na mkifeli kwenye hili jukumu, wote mtakula adhabu ambayo hamtokuja kuamini maisha yenu yote. Sasa kwa sababu sasa hivi hawezi kumpiga Ada, kumbuka Ada amewabebea kitu cha thamani sana. Amebeba mapacha ambao wanawahitaji kwelikweli, so hawawezi kumpa adhabu yoyote. Balba akasema kwamba sikiliza, Adana hatuwezi kumpa adhabu, ila ninyi marafiki zake ndiyo tunawapa adhabu. Imagine eti mtu ambaye amefanya kosa hapewi adhabu, lakini wanapewa adhabu marafiki zake. Ada akasema, we mama una akili kweli? Nataka mimi ndio nipewe adhabu, waache marafiki zangu waendelee na maisha yao. Hakuna niliyemshirikisha kwenye mimi kutoroka kwangu. Oya, wakamleta Ebon pale, wakamlaza pale na kuacha makalio yake nyuma kudadadeki. Akaanza kumtia fimbo bwana. Mlinzi anatia fimbo vibaya mno, na Babla anamwambia Adana, fungua macho yako, angalia mwenzako anachofanyiwa kwa sababu yako. Lakini akati anaongea vile, Babla akaenda kwenye masikio yake na kumnongoneza kwamba ameokoa maisha yako huyu. Sasa jioni ile wale wasichana wakaja kupokonywa kila kitu ambacho walipewa, mafuta, sijui vitabu na vitu vyote ambavyo angalau vingewapa company. Kumbuka hawana hata simu mle ndani, vyote vikatolewa. Sasa Adana ikabidi aanze kuzunguka na kuwafuata msichana mmoja baada ya mwingine kuwaomba msamaha bwana. Alivyoenda moja kwa moja kwa Aisha, Aisha akamwambia, wewe mpuuzi, upuuzi uliotufanyia ukiurudia tena mimi nitakuua humu ndani. Niangalie vizuri, wenzako wote wananiogopa humu ndani, kasoro wewe mwenye kidomodomo na kujifanya unajua kila kitu. Sasa ole wako unijaribu tena. Akamwambia, mpuuzi wewe utazaa kabla ya siku zako kufika. Sasa baadaye tunamuona Ebon akiwa yupo amelazwa sehemu anatibiwa vidonda vya makalioni kule alikopigwa fimbo mpaka kumechanika bwana. Na Adana akaenda kumwangalia na kumwambia, Ebon rafiki yangu, naomba unisamehe. Ebon akamwambia, usijali rafiki yangu, lakini kumbuka chochote utakachokuwa unafanya kina affect na wengine. Sasa tafadhali tunakuomba uwe mtulivu. Baadaye Adana akatoka na kwenda chumbani kwake. Alivyorudi kitandani kwake akakuta kuna note. Kwenye ile karatasi kulikuwa kumeandikwa kwamba Ebon ni spy, anafanya kazi na hao wazungu, usimwamini mtu yoyote ukiwa humu ndani. Lakini muda huo sasa, akati anasoma ile noti yake bwana, ghafla manesi pamoja na walinzi wakawa wameingia pale kwa ajili ya kufanya surprise, ile wanaenda kusearch vitu kwa surprise bwana. Hawa nao walikuwa na waajabu sana, watu wa humu ndani muda wote. Alafu imagine wanakuja tu kufanya surprise check, watakuwa na nini sasa kingine kimetoka wapi? Sasa Adana walivyoingia bwana, akataka kuficha kikaratasi. Alipofunua mto wake wa kulalia akaona kuna kisu kule chini bwana. Akasema nani ameweka hichi kisu? Akashtuka kwelikweli, akawa yuko confused kinoma yani. Sasa wakati wana msearch Enie yule msichana ambaye haongei akaanza kujifanya kwamba amechanganyikiwa pale na kugombana nao pale. Baadaye akasogea mpaka kwenye kitanda cha Adana bwana, akachomoa na kukichukua kile kisu bwana, akamsaidia kukificha bwana. Na wale manesi walikuwa wanajua kabisa kuna kitu kwa Adana pale, kwamba kwa sababu walitonywa bwana. Sasa walivyotafuta, wametafuta, wametafuta, wakamtafuta, wakampekenyua kweli Adana, lakini hawakukuta kitu chochote. Walivyoondoka, Adana akamshukuru yule msichana Enie na kumwambia asante sana, thank you very much. Sasa baadaye bwana, tunaona Dr. Evans na Babla walikuwa wanaangalia na kuanza kumchimba nani yule Joyce, yule mwandishi wa habari. Na Joyce pia alikuwa na blog yake inaitwa joyce.com, sijui atajua yeye. Sasa wakaanza kuangalia kama kuna habari yoyote ambayo ameshawahi kupost kwenye blog yake hata kuwahusu wao na kliniki yao hiyo, lakini wakaona hamna kitu Kiandika pale. Barbara alikuwa na wasiwasi sana, lakini mumewe akamwambia kwamba usijali chochote mke wangu, hakuna kitu chochote ambacho kitatuingilia na kutuharibia hapa. Chochote sisi tunachokifanya, hata wakitupa attention yule akituandika huko na nini kwenye mahabari yake na nini, maana yake atafanya watu wengi watujue zaidi. Tukijulikana sana maana yake ni nini? Tunapiga mkwanja. Sasa baadaye tunamuona Joy pamoja na Efi, yani dada yake na MM, wakiwa wanaongea bwana. Efi anamwambia Joy kwamba wanatakiwa hili jambo waliweke chini, waende taratibu taratibu, lakini Joy anagoma, wanabishana pale. Ambia hayo yote yaliyotokea, kazi yote niliyofanya, nianze kufanya kazi kwa kuchimba taratibu taratibu, siwezi kuliacha hili jambo, lazima nilipambanie. Dada mtu anamwambia hii sio kwa sababu ya kazi yako Joy, hii ni kwa ajili ya ndugu yangu mimi ambaye yuko kule ndani. Akati wanabishana pale sasa, wakasikia makelele chini huko nje ya nyumba. Sasa ile wanachungulia, wakawaona vijana bwana wako pale wanavuta ganja nini. Anauliza hao ni wakina nani? Joy akasema hao wanakuwepo kila siku hapo, ni vijana tu wa mitaani. Akasema okay sawa. Akamwambia vipi, tuite polisi? Joy akacheka kweli kweli, akasema polisi? Polisi unadhani watakuja kutusaidia huko eh? Kama tu kesi ya kwenda kule kwa wale wazungu hawawezi, na hawawezi kusubutu hata kidogo kuwagusa wale wazungu. Unadhani watatusaidia kwenye mambo haya madogo madogo ya hapa mtaani? Joy akamwambia kwamba sikiliza, kitu ninachofocus nacho mimi zaidi sasa ni kwamba msanii mkubwa Cherise anataka kununua mtoto, kwa sababu Cherise hawezi kuzaa tena yule. Siku inayofuata pale jela bubu pale tunamuona Ada na yule bubu yule wakasaidiana kuweza kukitupa kile kisu na kukificha. Ada akamwambia yule rafiki yake, nashukuru sana shoga yangu kwa ulichonifanyia jana usiku, umeniokoa kweli kweli. Na alikuwa hajui kile kisu kilifikaje pale bwana. Akati hao anamshukuru huyu Aisha akapita pale, wakakaa kimya kabisa. Oya, huyu msichana kumbe anaongea bwana. Na Aisha alivyopita pale wakaanza kuulizana, na huyu msichana akasema hiyo ni setup, mtu aliyekuwekea kisu ni nadhani ni Aisha. Na Adana akasema Aisha kwa nini ananichukia hivyo mimi? Yule msichana akamwambia sio kwamba nakuchukia tu, huyu anataka kujifanya yeye ndiye queen wa hili eneo zima, yani yeye ndiyo malkia, anataka tuanze kumtetemekea wote na nini, kumuona kama yeye ndiye anastahili kuwa hapa. Lakini yule msichana akamwambia haya, sikiza shoga yangu, wewe bado unataka kutoroka? Adana akamwambia hapana hapana shoga yangu, nilishampromise Ebon kwamba sitotoroka tena kwa sababu yeye ndiye aliyebeba adhabu yangu. Huyu msichana akamwambia sikiliza Adana, kama unataka kutoroka na mimi nataka nitoroke, tutoroke wote pamoja. Hapa sehemu nimepachukia na nimepachoka kweli kweli. Tafadhali, yani kama unataka kutoroka tutoroke mimi na wewe. Adana akasema Akawa na wasiwasi kwamba huyu anachokiongea yuko kweli, yani anachokiongea ni sahihi kweli, asije akaniingiza cha kike huyu jamaa. Akamwambia hivi ndo wewe ambaye uliandika ile noti na ukaiacha kitandani kwangu? Akamwambia noti gani? Hebu nipe hiyo noti. Lakini Adana akasema hapana, siwezi kukupa, ila kwenye noti kuliandikwa kwamba nisimwamini mtu yoyote. Yule msichana akamwambia we naye bwana, nipe bwana, mimi niamini mimi, usiniwekee mashaka bwana. Sasa upande wa pili Joy akawa anajaribu kwenda kwenye press conference ambayo ilikuwa imeandaliwa na familia ya bwana Evans kwa ajili ya Cherise. Wakamkataza kuingia mle ndani Joy, wakasema wewe huruhusiwi humu ndani, tunaowataka humu ndani sisi ni BBC, CNN na makampuni makubwa makubwa na waandishi wengine wakubwa ambao wanajulikana wa hapa hapa Nigeria, lakini sio wewe. Akamchukua mtu ambaye alikuwa pembeni yake akamwambia mimi niko na huyu. Sasa baada ya kusema kwamba mimi niko na huyu ambaye jamaa huyu anatoka kwenye chombo kikubwa zaidi, wakawa hawana nguvu tena ya kufanyaje, ya kumzuia Joy bwana. Na Joy alikuwa anajiamini kweli kweli bwana, akaingia huko amemshikilia jamaa. Sasa baadaye tunamuona Ada ameenda kuonana na bwana Chinedu, yule mzee wa kula watoto mle ndani. Akamwambia sir, good morning, I want to ask you something. Akamwambia Sir Chinedu, Ebon anataka sana kuwa rafiki yangu na anajifanya anajisogeza sana kwangu. Tafadhali naomba uniambie, ninaweza kumtrust huyu Ebony au nisimwamini kabisa? Chinedu alikuwa hajamjibu chochote kabla, na muda huo Ebony akawa ametokea pale bwana. Adana akamwambia kwamba nimetumiwa message, ujumbe kwenye karatasi na watu hapa kwamba nisikuamini wewe hata kidogo. Ebony akamwambia of course don't trust anyone hapa ndani, usimwamini mtu mwingine yeyote, hata mtu wako wa karibu usije ukamwamini, jiamini mwenyewe humu ndani na mambo yako ya kuhusu wewe tu. Adana akamuuliza sasa unamaanisha kwamba hata na wewe nisikuamini, si ndio? Ebony akamwambia angalau mimi unaweza ukaniamini. Lakini Adana tunamuona akawa very suspicious. Ebony akamwambia hebu nipe hilo karatasi lako unalosema wamekuandikia hapo. Lakini Adana akawa hataki, na Ebony akamwambia sasa unataka kumwamini mtu ambaye ameficha karatasi kwenye kitanda chako, si ndio? Lakini Adana akamwambia kwamba umejuaje kwamba noti ilikuwepo kitandani kwangu? Ebony akasema kwamba wewe unachekesha sana, unadhani wapi kwingine wataweka ili wewe uikute zaidi ya kitandani kwako? Unataka waje kupe mkononi ili wajue ni akina nani waliokutumia? Sasa wakati wanabishana bishana pale, ghafla bwana Adana tumbo likaanza Ebon akaanza kupiga kelele, jamani, msaada, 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 tunaomba msaada hapa haraka iwezekanavyo. Wakaleta wheelchair na kumweka kwenye kiti pale akae na kumtoa lile eneo bwana. Lakini upande wa pili, kumbuka Dr. Evans alikuwa yupo kwenye press conference, na kwenye hiyo press conference Dr. Evans alikuwa anataka kuuambia umma. Kumbuka Dr. Evans anataka kutumia hii kama ndo opportunity ya kupiga hela zaidi kwa watu wengi zaidi. Sasa ikabidi lazima itangaze na umma ujue kwamba yeye anataka kumsaidia msanii mkubwa Cherise na mumewe kupata mtoto bwana. Sasa pale Dr. Evans akajisifia sifia pale yeye na kliniki yake, baadaye akamkaribisha Cherise kuja kuongea. Cherise akasema, nawashukuru ninyi nyote kwa kufika hapa. Nadhani waandishi wa habari wengi mnafahamu kwamba mimi nimekuwa na tatizo kwa muda mrefu na nimekuwa nikipambana kupata mtoto, lakini kila mimba nayoshika napata miscarriage na watoto wanakufa muda mfupi tu. Kabla hajamaliza kuongea, Joy akarukia na kumwambia kwamba dada, mimba zilizokutoka ni 5. Waandishi wa habari wote pale wakashtuka na kuanza kusema, ah, huyu naye vipi huyu eh? Cherise akacheza naye pale pale na kumwambia kwamba ni kweli ni watoto 5 walioharibika kwenye maisha yangu, na kwa maana hiyo nadhani nyote mnafahamu ni namna gani kama mwanamke wa umri wangu kukosa watoto 5 wote kuharibika wakiwa tumboni mwangu inavyoweza kukuletea stress. Lakini foundation ya Bwana Evans na kliniki yao imekuwa ikisaidia sana watu, na mimi nina plani kufanya fundraising kubwa sana kwa ajili ya kliniki ya Bwana Evans na mkewe, na hili jambo litafanyika muda si mrefu. Akasema kwamba ninafanya partnership na Dr. Evans ili tu tuweze kusaidia watu wengi kwa ajili ya kupata watoto, na mimi sasa ninaanza kwenda kufanya kazi Hollywood, na nikifika Hollywood nitahakikisha Dr. Evans na taasisi yake inajulikana. Kumbuka hayo mambo ndiyo Dr. Evans anayapenda bro. Anajua hapa ni pesa tu, akisikia Hollywood ndo balaa zaidi. Anajua hizo yeye kwake ni pesa bwana. Lakini Joy akasimama tena akasema, Miss Cherise, hiyo ndo kazi pekee ambayo utakuwa unawafanyia Dr. Evans na kliniki yake. Lakini mumewe akamsimamia haraka pale na kumwambia kwamba dada Joy, sikiliza, sisi ni watu maarufu, mimi na familia yangu, na lengo letu ni kuhakikisha tunasaidia jamii yetu tulikotoka. Tungeamua kuendelea kuishi Uingereza tu, lakini tumeamua kurudi nyumbani na kuungana na dokta kwa ajili ya kutoa msaada zaidi. Muda huo Dr. Evans akainuka na kusema, jamani waandishi wa habari, huu mkutano tunauahirisha, umeishia hapa bwana. Na hayo yote kwa sababu walijua kabisa kwamba Joy anaanza kuwachokonoa. Upande wa pili, Ada akawa amechukuliwa na kuwekwa kwenye chumba cha daktari, na Bwana Chenedu akamwambia kaa hapo msubiri daktari anakuja. Na Ebon rafiki yake alikuwepo pembeni yake pale, akamwambia shoga yangu, usihofu chochote kuhusu ujauzito wako uliokuwa nao. Akamwambia mimi kwa muda ambao nimekaa hapa sasa hivi nimeshakuwa expert, ninajua kabisa kwamba kama mtu ana shida na ujauzito wake ninafahamu. Ada akamwambia Ebon, unajuaje sasa na wewe? Ebon akamwambia Adana kwamba mwenzio nimekuwa mjamzito kwa zaidi ya mara 6 sasa, na kila wakati nimekuwa nikiwa mjamzito ninamshukuru Mungu kwamba kila kitu kilikuwa kinakuwa sawa. Adana akamwambia, he, Ebon, inawezekanaje ukawa na ujauzito mara 6 kwa umri huo uliokuwa nao? Akamwambia wewe ujauzito uliupata nje ya hapa kabla hujafika hapa. Lakini Ebon akatabasamu na kumwambia hapana, nimepata ujauzito mara 6 humu ndani. Akamwambia kwamba mimi ndiye mwanamke wa kwanza niliyekuja hapa ndani, yaani wote wanaokuja humu ndani wananikuta mimi. Ada akamwambia humu ndani sasa umepataje mimba ukiwa humu ndani? Basi tukaonyeshwa flashback hapo ambapo inaonekana Ebon amelala kitandani na Dr. Evans na mkewe wanamuingizia spams sehemu zake za siri ili apate ujauzito bwana. Lakini Ebon akaendelea kusema kwamba kwa bahati mbaya tangu nianze kupata ujauzito watoto wangu wamekuwa wakifa kila wakati, ninavyojifungua tu mtoto anakufa, lakini ninamwamini huyu Mungu wa mbinguni kwamba siku moja mtoto wangu nitazaa na ataishi. Adana alishangaa kweli kweli. Sasa sijui kama Adana kuna kitu kitashtuka kichwani mwake au na yeye atakuwa zombi tu kama Ebon. Basi usiache kuangalia episode inayofuata. Tafadhali like video hii, lakini ninawaomba kweli kweli msiache kusubscribe. Maana 80% ya mnaoangalia video zetu hamja subscribe. Wewe ukisubscribe tu unatufanya sisi tupate nguvu zaidi ya kuendelea kupiga hii kazi na kuwaletea kazi nzuri kila siku.